Welcome back to Weekend at 1. Let's continue informing you. Now, former President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party has extended an olive branch to Linda Mwananchi team to join hands after being turned down by former Deputy President Rigathi Gachagua. Speaking at Father Ntaiyia Estate in Narok, Jubilee Party Secretary General Moitalel Ole Kenta said there was need for them to join hands to better Kenya. Kenta said Jubilee was open and ready to work with all Kenyans without any discrimination.
Tusaidiane kujenga hii kaunti ya Narok. Na mimi husema Narok ni ya kila mtu ambaye ako huko. Wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mmasai, Narok ni yetu. Ni kweli ama si kweli? So tukienda 2027, tafuteni viongozi ambayo wana roho ya utu.
We want a country where our children get a chance to realize their dreams, to live in peace and to prosper, not a country of one or two individuals. We as Jubilee are saying we want Linda Mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mtakikani mahali ingine, sisi Jubilee tumewa, we are accepting you and we are welcoming you with open hands.
Nimesikia rafiki yetu kutoka Mulot akisema ya kwamba hatujafika Singapore. Na mimi nataka kuambia Singapore hakuna corruption. Walimu, tutafutie yeye kiti, tutembee na yeye, tumwambie tupite hapa, na yeye pia anajua sheria. So yeye ni mtu ambaye ako honest sana, ako genuine na anatupenda na roho yake yote.
Still on politics and